Na kizaazaa kilishuhudiwa katika mahakama ya Thika baada ya polisi kumkamata mkuu wa kampuni moja ya kuuza mashamba eneo la Thika kwa madai ya kuwalaghai wanunuzi shilingi milioni 5.47. Mwanzilishi wa kampuni ya Lesedi Developers Limited Geoffrey Kahungi Kiragu alinaswa kufungwa pingu na kuvurugwa alipotoka nje ya ukumbi wa mahakama baada ya kuhudhuria kutajwa kwa kesi inayomkabili ya kuwatapeli wanunuzi wa ardhi. Awali Kiragu alihisi kwamba chuma chake kilikuwa motoni na hata kuhofia kuondoka mahakamani. Haijulikani mahali ambapo Kahungi amepelekwa kwa sasa. Ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 5 pesa taslimu. Kesi hiyo itatajwa tena tarehe 7 Disemba mwaka 2014.
I don't know how many people you are dealing with. That is information that has not.
Engagements, at the net effect of it, are not productive because there is no structure.
So ideally, what do you want?
Ideally, what I would want is there are representatives who have been selected. These representatives have provided a form of structure, but the process is now the one that is offering a challenge.
We are awaiting the conclusion of the 12. Because at that time when we were here, we had agreed as the entire group that if the first file will be sorted out, for us, we will come up and maybe have an agreement with him to sort out the rest.
We shall mention the matter on 7th December for pre-trial. For pre-trial conference, 25th of January, people should be ready. Mention on 7th December. And I still encourage parties, if you still want to try an out of court settlement, by all means proceed. But if you don't reach, we shall proceed with the matter.
Shughuli na